Basi sawa, mimi nitakupa taarifa, nitakujulisha kitakachoendelea hapa, nitakupa taarifa. Ah, asante.
Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu. Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Mwalimu wamemuloga, wamemuteka, mwalimu wamemutenga jamani. Mwalimu mavidonda amemtoka mwalimu.
Yaani nimechoka mimi wewe. Basi naenda kwa sababu ya njaa.
Ndete.
Oh.
Vipi?
Salama, mmetoka wapi?
Wewe acha tu shoga yangu. Tunaenda huko kwenye bustanini kuangalia mboga. Tunatoka nyumbani tutatoka wapi kwingine?
Ah. Vipi jamani, mmesikia taarifa ya msiba?
Msiba?
Mimi najua msiba umekugusa sana na unaumia. Lakini tambua wewe ni mtoto wa kiume, sio wa kulia. Hata mimi vile vile inaniuma sana kwa sababu mwalimu alikuwa sasa kama ni ndugu yetu sasa. Yuko jinsi tulivyokuwa tunaishi naye. Kwa kama nilivyokuambia, haina haja ya kulia kwa sasa hivi. Tujue tu tunazikaje au tunafanyaje kuhusu msiba. Sio, unielewa? Kwa hiyo kazi, kwa mtoto wa kiume ndugu yangu. Sio, unielewa? Shebe, kama nilivyokuambia. Kwanza msiba mpaka sasa hivi ukoje?
Ola. Wewe acha tu. Msiba yenyewe kuna hali ya sintofahamu sasa hivi.
Msiba gani?
Msiba wa mwalimu nani huyu? Ah, jina limenitoka.
Au ndio maana tumekutana na wale mabinti pale wanalialia pale.
Ah, wale mpaka nikasema labda wamekwazana na mapenzi.
Ndio.
Shoga yangu mdomo huu.
Muda gani tena jamani?
Muda sio hata mrefu. Yaani inauma.
Sawa basi, ngoja tuwai twende tukachume mboga haraka haraka turudi nyumbani tupike chapchapu ili na sisi tuwai msibani.
Haya poa jamani, mimi mtanikuta huko huko.
Haya poa, tutakutana huko huko.
Haya sawa.
Haya.
Haya bye.
Haya.
Yaani hata mwanana hapaeleweki kabisa. Msiba upo ndani. Na lengo dhumuni kwamba msiba usafirishwe. Sema shida sasa, kila msiba unapotaka kuandaliwa kunakuwa kuna shida. Ndio hapo hapo mtendaji na wanafamilia wanahangaikia kidogo ili waweze kukaa sawa, waweze kusafirisha.
Yaani wanashindwa kuandaa msiba kivipi?
Yaani kuna hali yani kama vile sio yani uchawi hata sielewi yani. Maki kila wakitaka kugeuza ugeuki. Wakitaka kuinua uinuki. Acha. Inaniuma.
Pole shehe. Kila mtu Kila mtu ni muhimu shehe.
Inaniuma. Sina Mungu bali msonge.
Mwalimu, mwalimu, ulale mahali pema peponi. Mwalimu, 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 ulale mahala pema peponi.
Unacheka sana. Unasali. Mutiti. Piele. Mutiti. Piele.
Bado sijakusikia ndugu yangu.
Mutiti. Piele.
Msibani kwa mwalimu leo kuna vita.
Sister Ndete huyo?
Niambie White.
Nakuona. Hoi hai, naona ni mtu kijasho kinakutoka wapi tena?
Da, mimi naenda msibani. Kwani taarifa zote huna wewe?
Taarifa gani tena?
Mwalimu Songe amefariki.
Mama yangu. Ah. Unajua yule mimi namdai hela yangu yule. Tulilima mashamba yake ya kule Mgeta kule. Tulikuwa mimi, Dubu Star, Cheusi, Lady na Midiku.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa.
Hayawi hayawi
sasa yamekuwa.
Wangu, una taarifa kwanza ya Songe?
Sina taarifa yoyote.
Madole sikanifuata mtaani kwangu.
Yeah.
Kaniambia zetu bondeni. Kasema sio kinyonge twenzetu huko huko.
Mbona tupa imeisha au?
Shughuli imeisha hiyo.
Tumeenda zetu mwanangu bondeni huko. Kumbe bondeni anakonipeleka chini kule mwanangu kule kana mtani mzee Mwalimu Songe mtani kwake.
Ya.
Kakata moto. Mwalimu Songe
Amefariki.
kakata moto, kadanja, kaacha unga Mwalimu Songe.
Shehe vipi hapatikani?
Yaani mpaka saizi bado hapatikani.
Na vipi kuhusu yule mzee mlimkuta?
Vipi wewe, mbona heka heka sana? Vipi ulimkuta?
Nimeambiwa ameenda shamba na mke wake.
Tiele. Unacheka sana.
Katutesa sana mwalimu yule. Katutesa sana. Najua wewe upo mtaani japo usomi shuleni. Mimi ndo ninayesoma kule.
Ya.
Wewe usipo mtaani, lakini taifa zote si unazo.
Ya. Ndio.
Mwenyekiti wa kijiji kamshinda.
Ya.
Mtendaji naye kamfuata Mwalimu Songe, bwana tulia tulia nani nakuaje unawazibu wanafunzi wako kupitiliza? Hajasikia. Sasa saizi atasikia huko huko kaburini huko.
Mwalimu alikuja fosi sana. Alikuja kwa kasi sana. Afui Msolwa. Ina watu.
Tumefanya kazi unajua, afu tena amefariki.
Sasa hapa ndugu yangu haina jinsi. Kinachotakiwa wewe utoke hapa uende msibani. Pale ana ndugu zake wanavyotangaza pale kuna mtu anadaiwa, fanya hivyo, labda unaweza ukalipwa.
Kweli bwana, hela hii juu.
Ndio hivyo.
Basi haina shida, basi mimi ngoja nitafanya mchongo nifike pale msibani.
Da, pole bwana ndugu yangu. Waiti naye kwa kuongea.
Lakini mzee huyu. Sasa nafarikiji bila hela yangu? Unadhani kazi ile mchezo? Magugu yale. Ila haina shida.
Hujamkuta? Unajua hili jambo limekuwa gumza sana. Ngoja nilishughulikie. Kama atapatikana basi nitawapa taarifa.
Sawa shehe, tunashukuru sana. Ngoja sisi tukasaidie saidie kazi za maji.
Mimi nendeni, mimi wacha nilishughulikie hilo jambo.
Sawa shehe.
Jomba. Unaelewa? Yeye amekuja kwa kasi kubwa.
Na watu ndo sisi.
Ndo sisi hapa ndo watu wenyewe.
Afu ile ngoma aliyoimba nani ile Juma Nature sijui nani?
Ile Chege.
Chege.
Yeah.
Anasemaje ile?
Ataondoka, atatuacha, tutaendelea.
Atuacha tuende.
Ndoka
Ataondoka
sikiliza.
anatuacha atatuacha.
Anaondoka, atatuacha, tunaendelea. Ondoka, atatuacha, tunaendelea.
Anaondoka atatuacha tunaendelea.
Yeah.
Mwalimu Songe huyo. Tutaenda kulimba msibani. Turudie tena. Anaondoka atatuacha tunaendelea.
Aondoka, atatuacha, tunaendelea.
Mwalimu Songe, mbona malizi?
Songi. Anaondoka, atatuacha, tunaendelea.
Toka atatuacha tunaendelea.
Mwalimu Songi.
Mwalimu Songe huyo. Nimeisha hiyo. Sisi hapa tunabaki sana maisha yetu.
Ya.
Hatufuatiliwi na mtu.
Ya.
Utukutu shuleni na uendeleza kama kawaida.
Kama kawaida.
Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu.
Yaani muda unavyozidi kwenda nashindwa kuelewa kabisa ndugu zangu. Nimemfuata mpaka yule mzee nyumbani kwake, mzee hayupo. Wajaribu kunielekeza hata kwa rafiki zake anapenda kushindana naye, lakini nimeenda mpaka pale akaniambia kwamba niende baadaye, lakini nimemfuata bado naona mauzauza, yani sielewi yani ndugu yangu. Kwa nilikuwa naomba msaada wako sana shehe wangu.
Hili usijali. Natumai tutaenda kufanya dua, mambo yote yatakaa sawa, kwa sababu hii hapa ni hali tu ya mauzauza, sawa? Kwa sababu wengi sasa hivi tumeingia imani ya kishirikina, na huu uliofanyika sasa ndio ushirikina wenyewe.
Sadakiti.
Kwa hiyo tutafanya dua, kila kitu kitaenda sawa na msiba tutausafirisha.
Yaani hapo kama Gideon alivyo kazungumza shehe. Unajua hii ni hali ya sintofahamu kwa sababu haiwezekani mtu amefariki. Kila tukitaka kugeuza msiba, msiba ugeuziki. Kila tukitaka kukosa maiti, msiba ukoseki. Sasa hapa kuna mama zantalai mauzauza. Lakini kwa sababu shehe yupo, basi akasome.
Ni kweli jamani, ni bora hata shehe ufanye hivyo kwa sababu yani watu wa aina kama hiyo naona hata hapa kijijini watakuwa wanachukiwa sana. Na huyo mtu tusimwache, ni bora hata kama ikiwezekana kuna lote la kumpata limpate.
Gideon, wewe umekwenda mbali. Unielewa?
Kinachokatakiwa gari lile wenyewe walikuwa wanaenda kwenye tilipo za mchanga kubebelea. Sisi tutoke kwanza hapa tufanye imaima kwanza, shehe afanye dua ndani huko. Tusafirishe msiba huu ili na hilo gari hilo liendelee na safari zake. Uongo shehe?
Ah, kweli. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wale mushirikina munafakini, sawa? Ole wenu wale kuamini ushirikina, siku ya kiyama wataingia katika moto jahannam. Kwa hiyo wewe usilipize kisasi, huyu atalipizwa kisasi na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Inshallah.
Kwa hiyo sisi hapa cha msingi twendeni tukafanye dua ili kuwahi kusafirisha msiba.
Basi sawa shehe wangu.
Sawa, twendeni jamani.
Mwalimu, mwalimu, ulale mahali pema peponi. Mwalimu, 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 ulale mahala pema peponi. Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu. Msibani kwa mwalimu, leo kuna vita, leo kuna visa, watu hawaelewani. Mwalimu mkatili, anachapa wanafunzi, anadharau na watu. Oh, mwalimu, ugomvi ndo tabia yake, anagombana na watu wake, rafiki zake, mpaka wanafunzi wake. Akipita mitaani anogopeka yeye tu. Mwalimu anogopeka yeye tu. Mwalimu, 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 mwalimu amemuloga, wamemuteka, mwalimu amemutenga jamani, mwalimu mavidonda amemtoka, mwalimu Mwalimu, mwalimu, ulale mahali pema peponi. Mwalimu, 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 ulale mahala pema peponi. Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu. Msibani kwa mwalimu, leo kuna vita, leo kuna visa.
Bwana, kwa majina anaitwa Samiri Kamevunda, jina la kazi, jina kubwa natumia kama Kamevunda Muyao. Ya, na wengi wananifahamu kama Kamevunda Muyao. Bwana, leo tumefunga series yetu ya msiba wa mwalimu, tumeimaliza, lakini mwisho wa series hii kuna series nyingine inakuja. Kwa hiyo kuna tamthilia nyingine tumewaandalia ukiachana na msiba wa mwalimu. Ya, hiyo nayo inakuja inaitwa Loveness. Loveness Ni nini? Kwa hiyo wewe fuatilia chaneli yetu ya Kamevunda Muyao YouTube, utakutana na series mpya inakuja hivi karibuni. Ya usisahau kusubscribe, kucomment pia na kushare. Tunakuja na mzigo mwingine unaitwa Loveness. Loveness utaona humo mapenzi ya uswazi, mapenzi ya vijijini, mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo tunawaletea mzigo mwingine mpya, msiba wa mwalimu ndo tumefikia hapa tamati. Kwa hiyo mimi na timu yangu ya Kamevunda Gang, Kamevunda Muyao, tunawaletea series ya Loveness. Loveness alifanya nini? Loveness alikula hela za watu za mahindi, za korosho, za mpunga kijijini. Utajua hapo ni kitamthilia fulani hivi cha love story. Unajua tushazoea kuongea ongea sana, sasa hivi nataka tuje na kamfumo fulani hivi ka love story, lakini love story ile ya kijijini, ya maisha yetu ya uswahilini huko vijijini. Kwa hiyo tunakuja na mzigo huo, kwa tayari. Ya pia usisahau kusubscribe, kucomment, kubonyeza hiyo kengele hapo. Ya tunakuja na mzigo huo. Kaeni mkao wa kula mashabiki zetu. Kama unahitaji ya kujiunga na sisi, namba ya simu hizi hapo chini, na kama una maoni, ushauri, pia unaweza kututafuta kwa namba hii hapo ya simu ili uweze kushare mawazo na sisi, na kama upo popote pale unahitaji, basi unaweza pia ukatutafuta ili tuweze kushirikiana na sisi. Asanteni sana. Wananiita Kamevunda Muyao, mzee wa kukalawila mchuzi. Hello.
Mwalimu, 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 ulale mema, mahala pema peponi.